Kwa majina naitwa Abu Twalib Daudi Rashidi, ni mwenyekiti wa soko kuu hili la Kisutu, soko la kisasa kabisa ambalo soko hili limekamilika ujenzi wake mwaka wa jana mnamo mwezi wa pili. Tumehamia kwenye soko hili mwezi wa saba mwaka jana, lakini ni shukrani tulizokuwa nazo kubwa na za kipekee kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia soko hili ambalo kilikuwa ndicho kilio chetu cha muda mrefu. Kilio hiki tulilia kwa muda mrefu tukiwa kwenye soko chakavu kwa muda mrefu, lakini Mheshimiwa marehemu John Joseph Magufuli aliweza kusikia kilio chetu na kutujengea soko hili la kisasa mpaka linafunguliwa, lipo kwenye uhai wake. Ni shukrani za kipekee kabisa, Mwenyezi Mungu amlipe huko aliko, lakini pia kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan tunaendelea kufaidi matunda haya ya soko kuu hili la kisasa kabisa, soko ambalo linachukua nafasi ya kwanza Afrika Mashariki kwa kuwa ni soko kubwa, na tunalisema ni soko kubwa kwa sababu bara baada ya kuungua soko kuu la kariakoo, sasa hivi soko hili ndio limechukua nafasi. Na waiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo wametangaza kwamba haya ni masoko ya kimkakati, basi watutengenezee mkakati thabiti kuhakikisha kwamba wanatuimarisha kama wafanyabiashara, lakini wanatutangazia soko letu na kutuondolea changamoto zilizopo kwenye soko hili. Kwa kweli soko ni zuri ukiwa kwa nje, lakini kila kizuri huwa kina changamoto zake. Baada ya shukrani nyingi kwa serikali kutupatia mradi huu mkubwa wa soko kuu la Kisutu na kutuweka katika mazingira haya safi na salama, lakini pia zipo changamoto kwenye soko hili zuri. Waheshimiwa Watanzania popote mlipo, soko la Kisutu lina changamoto. Changamoto ya kwanza ni miundombinu ya maji. Kwa kweli kwenye soko letu miundombinu ya maji si rafiki kwa biashara zetu, lakini pia si rafiki hata kwa wafanyabiashara wenyewe, kwamba maji yanapatikana kwenye vyoo pekee na sehemu ya mamalishe, kitu ambacho kwa wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda kinawaathiri sana. Lakini maji ni muhimu kwa kila mfanyabiashara, tukiachilia mbali mamalishe na wauza matunda, lakini hata wafanyabiashara wa nafaka, wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo, wafanyabiashara wa dagaa, wafanyabiashara wa samaki, nao wanahitajia maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa maana hiyo, hii ni changamoto kubwa ambayo tunahitaji serikali kwa kweli kilio hiki wakisikie na waweze kutufanyia marekebisho ya haraka kuona kwamba tunapata miundombinu mizuri ya maji kwenye mabomba na kadhalika. Lakini pia tuna changamoto ya mifereji ya maji taka. Kwa kweli kwenye soko letu halina mifereji ya maji taka, kiasi kwamba wanaofanya usafi wanapata shida kubwa, kwamba anapofanya usafi maji yale yanayopigia deki anayachota kwenye ndoo ahakikishe ameyafikisha kwenye mfereji. Hii ni changamoto kubwa kwa soko zuri kama hili kukosa miundombinu iliyokuwa sahihi na mizuri kwa ajili ya usafi na usalama wa soko letu. Lakini kwenye soko hili pia tuna changamoto ya dampo la kuwekea taka. Kwa kweli hiki nacho ni kilio. Soko kweli limejengwa lina dampo nzuri, lakini dampo hili limekuwa si rafiki kwa matumizi yetu. Baada ya miezi miwili kuingia kwenye soko hili, dampo ile ilibidi ifungwe kwa sababu ya usalama wa soko lenyewe. Wataalamu wanatuambia dampo ile imekuwa na vyuma mbalimbali ambavyo vinaweza vikashikilia taka zisifike chini, lakini kwa kuwa taka inatengeneza hewa ngumu, kwa hiyo ni rahisi sana soko kuliunguza ikitokea hata majivu kidogo yenye moto au kipisi cha sigara kikiingia kwenye eneo hilo, basi tunaweza tukahatarisha usalama wa soko letu. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi dampo lile lililotengenezwa halitumiki, tunatumia dampo dogo ambalo tunawekewa pale kwenye basement ambayo ni parking, utoke na taka kutoka floor ya 4 mpaka chini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaziweka taka kwenye eneo hilo. Muda mwingine dampo lile linajaa matakataka yanadondoka chini na soko letu linaingia watu wengi, wageni, wenyeji, watu wenye hadhi mbalimbali. Kwa maana hiyo taka zile zinapokuwa ziko chini zinapoteza ile hadhi ya soko letu. Lakini kwenye eneo lingine ni namna vizimba vya soko hili vilivyojengwa. Vizimba vilivyojengwa kwenye soko hili kwa kweli si rafiki sana kwa biashara. Vizimba vimekuwa na kuta ndefu, Lakini pia havina njia za kumfikia mteja moja kwa moja anapohitaji bidhaa upande wa pili. Tumeiomba serikali watuondolee hii kero, lakini pia tunaiomba serikali itupe ruksa sisi kama wafanyabiashara, tunaweza tukaifanya hata sisi wenyewe kupunguza zile kuta na kutoa njia ili iwe rafiki kwa wafanyabiashara kuona bidhaa iko sehemu moja kuiendea na sehemu nyingine. Lakini miundombinu mingine ambayo kidogo inatuletea shida kwenye soko letu, kuna hii milango, kuna milango, kuna madirisha. Madirisha haya hayana kingo za kuzuia maji mvua inaponyesha. Lakini kwenye milango pia maji huwa yanaingia mvua inaponyesha, kiasi kwamba inahatarisha hata usalama wa lifti zetu ambazo zimetengenezwa kwa gharama kubwa na serikali yetu. Tunaiomba serikali iweze kuiangalia haya na washirikiane na sisi tuwaonyeshe kile kinachotusibu kwenye soko letu. Lakini mafanikio huwa kama nilivyoeleza kwamba changamoto zipo nyingi. Tumesema soko hili ni la kimkakati. Ili iwe mkakati ambao uko vizuri ni kuhakikisha masoko yaliyoko pembezoni mwa soko hili yanafungwa mara moja na watu waingie kwenye soko hili kwa ajili ya kufanya biashara. Kuna watu wako sokoni humu, lakini muda mwingine wanashindwa kufanya biashara kwa sababu biashara hazitoki, zinauzwa pembezoni. Karibuni sana, mjionee wenyewe, mje mpate bidhaa zilizokuwa bora na nzuri na kwa bei ambayo ni nzuri. Watu wanadanganyika kwamba lile soko bwana ni la unauza bidhaa bei ya ghali sana. Tunawahakikishia Watanzania kwamba sasa tuko vizuri, bei zetu si kama mnavyofikiria. Njooni wenyewe mjionee ili muweze kupata huduma hii nzuri na ambayo imeboreka vizuri.